Wakazi wa Murang'a wanahangaika wakitafuta maji safi ya kunywa na ya matumizi ya nyumbani. Kampuni ya kusambaza maji ya Murang'a imekuwa na malumbano yasiyoisha na serikali ya kaunti hiyo. Hapo jana ghasia zilishuhudiwa mjini Murang'a kati ya wawakilishi wa kampuni ya maji na wafuasi wa gavana Mwangi wa Iria. Victor Kinuthia anatupasha zaidi moja kwa moja kutoka Murang'a. Victor, hujambo? Naona watu nyuma yako wanachota maji, ni mfereji huo ama ni mtaro?
Naam, shukran na kupata vizuri. Hawa watu naoona nyuma yangu wakichota maji ni watu wa mji wa Murang'a ambao wanapewa maji na kampuni ya MUWASCO, na kuanzia jana kampuni ya MUWASCO haijakuwa ikipatia watu maji, na inasemekana kuwa waliweza kukata maji ambayo wamekuwa wakipatia wananchi kwa sababu kulikuwa na maandamano ambayo iliweza kuendelea jana. Kuanzia leo alfajiri watu walifurika hapa wakakuja kuchota maji na kando yangu kuna watu, baadhi ya wananchi ama baadhi ya wakaaji wa Murang'a ambao tumeweza kupata kwa hiki kisima ama kwa huu mkondo unaojulikana kama Gatamba, na tunataka tuzungumze nao ili watueleze ni shida gani wanapitia ya maji. Utaanzia na majina yako, utuelezee ulikuja hapa saa ngapi na ni shida gani mnapata.
Kwa majina naitwa Irongo James. Mimi ni mkaaji wa hapa Murang'a. Na huku Murang'a ni kweli tumekambwa na shinda la maji. Tangu jana hii na mpaka wa leo hatujapata maji kwa mfereji. Sasa sisi huwa kama mimi sana sana huwa nataka nalisha ng'ombe na wakati kumekuwa na shida ya maji huwa tunaona ngumu sana kwa ajili ng'ombe. Hata kila mtu ambaye anajua ameshalisha anajua ng'ombe huwa zinatumia maji mingi. Kwa hivyo tunaomba serikali ya kaunti na wale ambao wanahusika, hata kama ni watu wa kampuni, wote wakae chini na wawe na suluhisho ya hii maji haraka iwezekanavyo, kwa ajili watu wengi sana wanaumia kwa ajili kwa hoteli, kufua nguo nini, kila mtu anahitaji maji. Na nafikiri yule mtu ambaye huwa hahitaji maji ni yule mtu ambaye ameaga, lakini mtu yeyote ambaye yuko uhai lazima awe na maji. Sawa.
Na pia wamama kunao ambao wamepata taabu sana na shida mingi sana kwa sababu wako na watoto wachanga, na hapa tuna mama ambaye ningependa tuzungumze na yeye na atuambie ni shida gani akina mama wanapitia. Naomba ukaribie hapa ndio tuweze kuzungumza na yeye. Uanze na majina yako, tuelezee ni shida gani mnapitia.
Naitwa Wanjiru. Naitwa Wanjiru Nancy. Mimi naomba county government na kampuni ya MUWASCO wakae chini waongeleshane, ndiposa wananchi wa Murang'a town waache kuteseka juu ya maji, sababu maji ni uhai. Ukipata kila kitu ya kupika na ukose maji, I think kukula ni gumu. Mimi nawaomba, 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 nawaheshimu, wakae chini waongeleshane, ndiposa mwananchi awache kuteseka. Sina mengi, ni hayo tu.
Naam, hao ni baadhi ya wananchi ama wenyeji wa Murang'a ambao hawapati maji, na la kushangaza ni kuwa kuanzia asubuhi wafanyikazi wa kampuni ya maji ya MUWASCO walienda na wakapata kwa lango lao kuu kumefungwa na chuma na mchanga imemwagwa hapo na watu wasiojulikana, na kwa hivyo kuanzia asubuhi saa 2 mpaka sasa hawajaweza kuingia ofisi zao, huku wananchi wakiendelea kukosa maji.